Hakika ya maisha imejaa vitu vingi sana ambavyo kwa jicho la binadamu unaweza usione, lakini ukisema ukae utulie, kuna watu wakikusimulia na kukuhadisia, ama hakika utashtuka. Basi leo hii nipo na wewe kukuelezea kuhusu Jini Oshun. Huyu ni mwanadada mrembo na pia ana utajiri katika mkono wake wa kulia, na pia upande wake wa kushoto ana uchawi. Ama hakika Bill Gates pindi aliposema kauli yake kwamba kuzaliwa maskini si dhambi, bali kufa masikini ni dhambi, baadhi ya watu walimkosoa na kusema Bill Gates anakufuru kutokana yeye ni tajiri. Lakini baadhi ya watu walimuona ni kama ameongea maneno ambayo yana maana katika hii dunia. Basi na sisi wengine tukasema hebu tufuatilie hii kauli ya huyu tajiri mkubwa duniani kama ni shadini. Ndio tukaingia chimbo na kutafuta wajuzi wa vitu na kuwauliza na kutuelezea mambo yaliyomo na mambo tusiyoyajua mazito kuhusu dunia. Basi leo hii nakuletea story ya huyu mwanadada Jini Oshun. Oshun ni jini wa upendo, urembo na mafanikio, na bado anahusika na mambo ya uzazi na mali. Jini huyu ni mpole na ukimwomba kitu chochote anakupa. Anajua sana kupika. Naam, basi kama wewe mambo ya mapishi kwenye ndoa yanakusumbua, basi wewe mcheki tu Jini Oshun, ama hakika chakula chako kitakuwa na maanjumati mazito. Basi tuendelee. Mbali na hilo, ukiacha mambo ya kupika, pia anapenda maji matamu yasiyo na chumvi. Anapenda kufurahisha wale walio na majonzi, yaani watu wenye huzuni, yeye huwapenda zaidi. Ni mwepesi pia wa kukasirika na ana hasira sana akiuziwa. Je, jini huyu anapenda pia mziki? Ndiyo, jibu ni jepesi tu, anapenda vitu vizuri haswa. Anapenda mziki na anapenda mayatima na wenye uhitaji. Unapokuwa naye ni lazima uwe mtu wa kupenda kutoa misaada kwa mayatima. Kwa Yoruba nchini Nigeria, jini huyu huitwa Yelode, ukiwa na maana ya mama wa mali. Pia anaitwa Laket, ikiwa ni maana anajibu maombi kwa haraka sana. Vitu avipendavyo jini Oshun hupendelea sana tausi na tai. Vitu vingine ni asali, maji ya moto, waini nyeupe, mafuta, maboga, pipi na maua ya manjano. Ukitaka kumuita muite kwenye nyimbo laini nzuri na kwa kumfikiria sana, yaani inabidi umfikirie mno, na pindi hapo umeachia ngoma laini laini haswa, basi huyu hatakuja na atakusikiliza. Oshun pia ni malkia wa wachawi, kwa maana ya kuwa ana uwezo wa kugundua madawa makali ya asili. Ni hivyo. Na baba yake anaitwa Obatala, ambaye alikuwa ni mmoja wa miungu na alipenda sana mwanaye, alipenda mno binti Oshun na kumpa siri zote za kichawi. Katika mkono wake wa kulia kuna mali na mkono wake wa kushoto kuna uchawi. Ukiwa naye anaweza kukupa kipaji cha kupiga ramli na ramli yake kutumia simbi. Kwa muonekano Oshun ni mrembo sana, yani ni mrembo haswa, amefuga rasta huyu mdada na ngozi yake ni nyeusi. Yeye ni mwenye kujitegemea na kwenye familia yao yeye hutegemewa. Anapendelea kuvaa nguo za njano. Mkononi hupendelea kuvaa chuma cha dhahabu au kopa. Anapenda sana manyoya ya tausi na vitu vya kung'aa babake, urembo wa vitu vitamtamu. Bas, kwa leo naomba niishie hapo, na kesho nitaendelea kukupa stori nyingi tamu na nzuri.
Eba.